Holy fire, holy water, holy money, only money, only money, only money. We are woody fire, woody thunder, only money, only money, only money.
God spoken.
Eledumare bless you with body, oh baby. Oh. Star boy go bless you with money, oh my girl. Eledumare bless you with body, oh baby. Hey, Star boy go bless you with money, oh my girl. Yeah. Oh, yeah, sucker, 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 baby. Oh. Sucker, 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 sucker. Oh yeah, gbé fún lọ́pọ̀, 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 lọ́pọ̀.
Yo, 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 yo.
Oh yeah, gbé fún baby.
Yeah.
Sucker, sucker, sucker,
Oh, when I come through, they know we survive, so they turn up all eyes on me now. So many things you fit to do with your baba, baby. Ah, stop getting plenty money. Ah. Yeah, you know what I got to do. Baby, she love for me, show me attitude. Ah, no doubt I'm the
Hello, inakuaje? Mambo vipi? This is Storm, the best lifestyle and fashion TV show. Mrs. Storm, niko hapa kukupa updates zote likija swala zima la mavazi, styles, swagger, red carpet events, models, designers, mikato ipi ina take over in town na mengine mengi. Well, inajulikana kuwa miaka kadhaa nyuma ili uweze kupata updates za nguo, viatu, models, styles, trends, fashion, ni lazima uwe mpenzi wa kusoma na kufuatilia majarida mbalimbali ya urembo. Kibongobongo tulikuwa na Bang and Vibes, lakini kwa mbele lazima ulikuwa utafute kopi kama vile za Vogue, Elle na Cosmopolitan ili uweze kukeep up na dunia ya fashion. Well, then kuna kitu kikawa kinaitwa technology. What do we know about this? Kikazidi kukua na kuzalisha mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Tumblr, Instagram na mingine mingi. Na leo thanks to Instagram tumekutana na Lavidoz. Huyu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana likija swala zima la fashion, kuanzia picha zake, poses, nguo anazovaa na mengine kibao. But the furthermore ni malkia wa nguvu anayejihusisha na swala zima la ujasiriamali. In short, unaweza kusema Lavidoz ukitembelea page yake ya Instagram, unaweza ukasema hili ni jarida au magazine ya kujitegemea. Furthermore, Lavidoz ni blogger ambaye blog yake inahusu maswala ya fashion tu, kwani maisha yake is all about slay. Ahem. Nikawaza, hivi kuna faida gani za kupendeza? Ili uweze kupendeza unahitaji nini? Muda na effort ambazo Lavidoz anazitumia kwenye nguo, wapiga picha, location, je, zina impact gani kwenye maisha yake ya kila siku? Kuna mtu yoyote yule ambaye anamwangalia likija swala zima la mavazi hapa Bongo? Je, mitandao ya kijamii kwa ujumla inampatia faida zipi? Je, alishawahi kumvalisha mtu yoyote hapa Bongo? Vipi likija swala zima la ukuaji wa fashion industry? Stay here with me, Liliane Masuka, wakati Lavidoz akitupatia mwanga juu ya haya yote.
baby. Sucker, sucker, sucker. Eledumare bless.
Hey, mambo vipi? Welcome to Storm, the only lifestyle and the fashion TV show Tanzania inayobamba kinoma noma. And guess what? Huu ni msimu mpya ambao unabamba zaidi ya hapa na pale. And in the house today tupo na Lavidoz. Yes, tukimwongelea Lavidoz, huyu ni fashionista. Wengi wanadhani ni stylist, lakini yeye atakuwa studio hapa leo ku clarify hili. Lakini pia tumemwona kama influencer akiwa anafanya kazi na brands mbalimbali. Lakini pia amekuwa kama ana shoot lifestyle katika nyanja tofauti tofauti, ambayo hii imetupatia sisi mawazo na maswali mengi ya hapa na pale. At the same time tunajua kwamba Lavidoz ni entrepreneur, namaanisha mjasiriamali, kwa sababu tumeona her love for shoes imesababisha for her to go into business. Leo nitakuwepo naye kwenye show na yeye ataweza kujibu maswali mengi kadha wa kadha. I go by the name of Liliane Masuka, call me Mrs. Tom.
Nani kakuvalisha siku ya leo?
Mwenyewe, I dress up myself all the time.
Vipi kuhusu swala zima la makeup?
Makeup, Lavi does the whole thing. But most of the time I do it myself. But once I have an event or anything, Lavi.
Anakuwa anahusika. Anyways, tumekuona, probably kuna watu ambao ndo mara ya kwanza leo wanakuona kwenye screen yao, na wanajiuliza huyu mdada mrembo kapendeza namna hii ni nani hasa? Lavidoz ni nani?
Well, the story ni ndefu, lakini me as Lavidoz, I'm an entrepreneur, I'm a lawyer, I'm a businesswoman in short. But there's a big story behind it, but in short, I think naweza nikaiweka tu hivyo kwamba it's just I'm a lawyer, I'm an entrepreneur, that's all I can say.
Lavidoz, is it an AKA? Ni jina ulipewa na lile linalotambulika na serikali au how did it come to Lavidoz?
No, Lavidoz halitambuliki na serikali. You know, kila mtu anakuaga na yale majina shuleni labda because of the way you dress or anything. So Lavidoz actually in Italy, Kiitaliano inamaanisha style. So back in the days I used to be called Vido. People didn't even know what Vido is. But once nilivyoanza biashara, I was like, nikitaka kuanzisha biashara nataka kutumia hilo hilo Vido. So I had to Google up and kuweka maneno pamoja, ikatokea Lavido, and then it was
Perfect, perfect. Okay, ulianzaje kufanya kazi kama fashion influencer au lifestyle influencer? Maana kama mtu anaangalia hata page, anaangalia TV right now, akiona page yako yani iko blessed na all slayage.
Wengi hawajui, but ni miaka mingi nimeanza it's in me tangu mtoto, lakini nimeanza kuwa serious 4 years ago, 4, 3 years ago. Nilianza tu ofisini every day showing up looking smart and every day. So once Instagram came, I started, ikawa kama platform yangu. Every day I put outfits together and then people compliment me on the outfits. Then nikasema why not? Why not start up a blog? And then blog ilivyokuja, idea nyingine zikaja.
Okay, labda katika swala zima la kuvaa, kuna mtu ambaye alikuwa anakuinfluence kwa namna moja ama nyingine kusababisha kuwa unatupia namna hiyo?
No, fashion icons duniani wengi. Kila siku unaamka unakutana na trend au unakutana na mtu amependeza. I can say kuna watu wameni-influence wengi, but kila siku it changes. Icons are born every day. People come up every day. So it changes every day.
Okay, let's talk about fashion industry hapa Tanzania. Wewe unaona fashion industry kutokana na kwamba tumeona kila siku unapendeza here and there, unakuwa pieces zako unaziweka together and you turn out kwa dada wa mjini au watu wengi wa mjini wanapenda kusema goal, unakuwa a goal. Unaonaje fashion industry siku zinavyozidi kwenda Tanzania? Unaweza ukaiweka wapi?
I think fashion industry kwa sasa Tanzania inakuwa tofauti na miaka ya nyuma iliyopita. People are evolving, watu hawaogopi ku take risks. Of course tuna challenges nyingi nyingi sana and tuna muda mrefu wa kukua, but so far the industry is growing. A lot has to be done, lakini kwa hapa tulipofikia at least huwezi kulinganisha na miaka ya nyuma. It's going somewhere.
Okay, niambie, nipatie watu watano hapa Tanzania, hapa tunazo Tanzania, ambapo labda wao wardrobe yao au kutokana na Instagram ya day to day basis, wewe ukiangalia unaweza ukasema hawa hapa, na likija swala zima la kuvaa na wakubali like yeah.
Oh, wako wengi sana, but for me, Nancy Sumari kills it for me all the time. I like, napenda she's the simplicity. The simplicity in her outfits is amazing. Hatumii nguvu, it's very simple, very minimal. She does it for me. Millen Magese does it for me. Jokate kills it for me all the time. Yeah. Yes, even Madam Kaylin, she's always on point. I also like her pieces.
Okay, anyways, watu wengi wamekuwa wakijiuliza au wakikupatia titles, tumekuwa tukikupatia titles, Lavidoz the stylist. Ushawahi kufanya kazi na mtu before labda kama stylist au umeshawahi kumstyle mtu?
No, I've never styled and I get this question mara nyingi sana nikikutana na mtu. Watu wengi wanafikiri ni I'm a stylist, but in real sense mi sio stylist and I've never styled anyone before. Maybe my family members. Yeah. I would love to style someone before in the future, but meanwhile I've never styled anyone so far.
Okay, ukikutana na mtu kitu cha kwanza gani unakuwa kina caught attention yako? Okay.
Oh, for me it's the shoes. You got to have beautiful shoes.
Okay. Umuhimu wa viatu kwa mtu au kwa mwanamke ni nini haswa?
I think kama una viatu vibaya, confidence level yako inapungua.
I think kama una viatu ambavyo viko uncomfortable, your confidence level goes down. And for me, comfort is the number one thing I go for. I believe that mtu ukishakuwa comfortable, even your confidence level is up there. Unakuwa unajiamini zaidi, you're confident about yourself. Kwa mimi nikimwona mtu yoyote, either mwanaume mwanamke, my eyes will just go direct to the shoes. And then if your shoes haziko sawa, it means your whole outfit is just whack.
Okay, let's talk about aina ya viatu labda kwa wanawake. At least aina gani ya kiatu it's a must have, au aina mbili, aina gani za viatu, it could be a pair or two, it's a must have for like any lady, kwa mwanamke yoyote lazima kuwa na viatu hivi kwenye kabati yako, kwenye wardrobe yako.
I think a black stiletto for any woman, either you're an office lady ama you're a party lady or you're a casual lady. Kila mwanamke anahitaji kiatu cheusi just for any event. And we also need flats. So name it, inaweza ikawa any kind of flat, inaweza ikawa rubber shoe, inaweza ikawa sneakers, inaweza ikawa anything but just a flat shoe. So for me, if you say two, there are so many, but since umeniuliza mbili, I would go for black stiletto and just any flat shoe.
Anyways, wewe ni mpenzi wa muziki?
Yeah, napenda mziki.
Okay, video gani ambazo sasa hivi ukiziangalia labda unaona the sense of style, au unaweza ukikaa ukakumbuka haraka haraka ukasema hii video I say hapo kwenye swala zima la styling walijitahidi.
Kutoka nyumbani.
Yes, kutoka nyumbani, kutoka nje, tupe tu varieties mbili tatu.
That's a quick one, but yeah, I just watched Soko 2 days ago. Oh, it's lit. Nimependa walivyobadilisha nguo and everything. It's so modern. Kwa mtu ambaye anaogopa fashion, ni risks kibao zimechukulika. Yeah, but I love it.
Money, money, money.
God spoken.
Eledumare bless you with body, oh baby. Oh. Star boy go bless you with money, oh my girl. Eledumare bless you with body, oh baby. Hey, star boy go bless you with money, oh my girl. Yeah. Oh, sucker, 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 baby. Oh. Sucker.
Let's speak about your hair. Tunakuonaga siku zote uko na natural hair, lakini leo umeamua kuja na the other way around. Ilikuwaje kwaje?
It's good to play with risks. Yeah, I love taking care of my natural hair. Napenda zaidi kuwa na nywele zangu mwenyewe, lakini mara moja moja to spice up the looks. Unajua wanawake tunachoka sana ukiwa na kitu kimoja. So today I had to bring the diva in me.